Watu wenye nywele nyingi kichwani huwa rahisi kwao kuwa na rasta. Wengi hufuga rasta kuepuka kuchana nywele zao ambazo huwa nyingi na ngumu. Hilo limesababisha wenye nywele hafifu kujiona wamepitwa na mengi, na baadhi wamekumbatia mitindo mingi ya nywele, ingawa mtindo wa rasta unapendwa sana na vijana wa sasa, na kuna njia ya mkato ya kuwa na rasta: kutumia rasta bandia.
Watu walianzisha ni Wakongo na Waburundi, hao ndo walikuja na hii style kwanza. So walikuja nayo waka introduce market ikapenda ile hii kitu. Juu inasaidia wale mtu anataka kuwa na dreads lakini hataki kupitia ile stages zote. So anakuja anaweka tu refu mara moja. Amepita miaka kadhaa ya ile kazi angefanya.
Rasta bandia hutengezwa kutoka kwa nywele za misuko. Nywele hizi huchanwa kwa kutumia sindano ya kufuma ili zisishikane sana.
Ni braid, Afro kinking braid unatoanisha fu na crochet. Na crochet una interlock hiyo nywele we mwenyewe. Juu dreads ni natural process ya kulock, so we mwenyewe ndo unailock. Ndio sasa inatengeneza hiyo artificial locks.
Kisha mtaalamu wa nywele huanza kuzisokota nywele za mlimbwende na kuziunganisha na za bandia zinazofanana na rasta.
Zinakaa original, unajua mimi sasa kama mtaalamu ndo nitajua kama ni fake kama ni hizi za ukweli. So lakini wewe ukiziona kwa barabara akitembea kina shughuli zake unafikiria ni locks zake kabisa. Plus maintenance zake zote zinafanana na hizi zingine, atapaka mafuta, afanye nini. Sasa ni yeye venye ameenda njia fupi but zote ni locks.
Baada ya rasta bandia kuunganishwa, mlimbwende huoshwa nywele kutumia sabuni maalum ambayo inafaa kulainisha nywele. Wengi hupenda sana mtindo huo kuweka rasta bandia kwani hauchukui muda mwingi.
Ukikuja hapa nikutengeneze utakaa 1 month bila kufikiria nywele. Kazi ya asubuhi tu ni kuspray ile kukeep scalp moisturize, afu unaenda. Si kama hizi nywele zingine asubuhi unaamka unaanza kujitayarisha tayarisha. So hizo asubuhi ukiamka tu ni kuspray na kuondoka. Sasa inafanya kazi inakuwa rahisi. Kwanza wanawake wanapenda kujipodoa, so ni kujipodoa peke yake, nywele iko on point.
Mlimbwende pia anaweza kuzirembesha kwa kuziweka marembo katika harakati ya kuimarisha urembo wa nywele. Ufugaji wa rasta ni mtindo ambao kwa sasa umeanza kukubaliwa na jamii, huku dhana ya kuwa ni mtindo wa wakora ikififia.
Hawa wasichana wadogo wadogo wametoka shule wanataka waweke hizo lock ndo wafiti, na kiingia university unapata wengine wana ndefu ndefu. So pia anaweka ndo wafiti hapo. Haya, naye pande ya vijana wanapenda kuweka zile nene nene. Nene nene afu si refu sana, fupi, yani shoulder height kidogo.
Halima Gongo, NTV, makala Ulimbwende.